Zanzibar's long-term development plan.
Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050 imetilia mkazo zaidi suala zima la uchumi wa buluu kama ndio nyenzo kuu ya uchumi wa Zanzibar. Kupitia sera hii ya uchumi wa buluu, suala zima la uhifadhi wa mazingira hususan mazingira ya bahari limepewa kipaumbele zaidi katika kuhakikisha kuwa nchi inakuwa salama na vutivu kwa wawekezaji na watalii wanaokuja nchini. Zanzibar inasifika duniani kote kuwa ni kituo bora cha utalii kwa sababu ya uzuri wake wa asili unaotokana na uhifadhi mzuri wa mazingira pamoja na viumbe hai vilivyopo baharini kama vile matumbawe. Utajiri huu wa asili wa nchi yetu hauna budi kutunzwa kwani ndio chanzo kikuu cha uchumi wa nchi yetu kupitia sekta ya utalii.
These natural assets are not only a source of pride for our nation but also a critical component of our economy.
Kama mnavyofahamu kwamba katika kipindi hichi cha miaka 2 focus kubwa kwenye visiwa vidogo vidogo ni kuvikodisha kwa ajili ya uwekezaji ambao utakuwa na tija kubwa sana, tunaita high end investment. Na mpaka sasa hivi tumeshakodisha visiwa 16. Kwa hivyo uwekezaji huu unakwenda vizuri, na tija kubwa ambayo tunaipata katika uwekezaji huu ni swala zima la ajira kwanza. Ajira ambayo zitakuja kama tulivyosikia huku, visiwa hivi vitaleta ajira sio chini ya watu 6,000. Ni ajira nyingi sana kwa nchi kama hii. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba vile visiwa vitatumika kwa ajili ya kuongeza tija katika uchumi wetu, kwa maana ya mapato ambayo tutayapata pale, lakini kupata watalii wale ambao ni wa hadhi ya juu sana.
Mikakati yetu ni kwamba kuhakikisha visiwa vile haviwekezi zaidi ya asilimia 10 ya eneo la kisiwa kile, lakini zaidi katika mkataba wetu ni kwamba ni lazima mwekezaji awe anatunza mazingira, na mkataba huo lazima mwekezaji ausaini kupitia cheti chake cha uwekezaji. Katika kisiwa cha Bawe ambacho kiko katika mkoa wa Mjini Magharibi, kisiwa ambacho tunategemea kukifungua hivi karibuni, ndani ya kisiwa kile kuna vyumba sita, na vile vyumba ni kwa ajili ya wavuvi ambao wanatumia eneo lile katika shughuli zao. Na mkakati huu sio kwa Bawe tu, mkakati huu ni kwa visiwa vyote vya uwekezaji na vilivyotolewa kwa uwekezaji, kama vihakikishe vinatunza mazingira, lakini vinafanya kazi karibu na jamii na wavuvi ambao awali walikuwa wakitumia visiwa vile katika shughuli zao za kimaisha.
I commend ZIPA for their commitment
Naitaka ZIPA kusimamia utunzaji wa mazingira ya bahari kwa kuhakikisha visiwa vidogo vidogo vilivyowekezwa Zanzibar vinabaki kwenye asili yake.
that respect and preserve the natural and cultural heritage of our small islands.